Na kutembea pamoja katika safari hii. Nimshukuru ndugu yangu Bwana Mwenje kutoka kule Embakasi West, a great leader who is here. Pongezi mheshimiwa, tunafanya kazi pamoja and we are transforming Embakasi West as we transform Nairobi. Nataka nimshukuru ndugu yangu mheshimiwa, ndugu yangu mbunge wa Kibra, Mwalimu Orero. Huyu muungwana tunashirikiana na yeye, tunafanya kazi pamoja, anaamini katika umoja wa taifa letu na katika transformation ya mji wetu wa Nairobi. Pongezi sana mheshimiwa. Mimi nataka nimshukuru my sister Karen Nyamu kwa sababu ya kusimama imara pale Senate. Tunasikia sauti yake akisema Nairobi isonge mbele, isiwachwe nyuma. Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Jalango, mbunge wa pale Lang'ata, huyu shujaa pale Lang'ata. We are transforming Lang'ata together. And thank you, Jalango, for believing in the city of Nairobi and for believing in the unity of our nation. Nataka vile vile nimshukuru dada yangu Madam Mutinda, huyo senator mteule wa hapa Nairobi. I've worked with her and she is a well-meaning leader in the city of Nairobi. Nataka niwashukuru ma MCAs, speaker wetu wa jiji wa Nairobi, deputy speaker na wale wengine wote ma MCAs. Wapi makofi ya MCAs jamani wa city ya Nairobi? Thank you very much, leaders of Nairobi, for working with us together for the transformation of this city. And I want to promise you that this administration will change the city of Nairobi in every conceivable way, from education to sanitation to making sure that Nairobi is livable. And vile Sakaja anasema, Nairobi ina work. Tuendelee pamoja na wao. Sijui kama nimesahau kiongozi, deputy governor wetu yuko hapa. Huyu deputy governor kiongozi wetu anasaidiana na Sakaja pale City Hall, na sisi zote ni jeshi moja, watu wa moja, watu ambao tunashirikiana pamoja. Wacha nimshukuru huyu dada chairman wa chama ya UDA na governor wa Embu County, Cecily Mbarire, kwa uongozi wake wa chama na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyama zingine ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Nishukuru pia chairman wetu wa housing, Bwana Ngeno. Huyu ndio chairman wa housing pale katika bunge. Asante sana bwana chairman na kamati yako, wale ambao mnafanya kazi na wao, Bwana John Waluke, pongezi sana. Bwana Cherorot kutoka kule Kericho, pongezi sana. Nataka nishukuru pia chairman wa National Housing Corporation, tunafanya kazi pamoja na yeye na CEO wa National Housing Corporation. Sisi wote ni timu moja. Hapa pia tuko na board ya affordable housing. Hawa watu wanafanya kazi usiku na mchana, wamejitolea mbele na nyuma, kazi kubwa wanafanya usiku na mchana. Bodi yetu hapa, wapigeni makofi jameni, ndio wametushughulikia. Majengo haya yanaendelea kila sehemu ya Kenya. Tuko na majengo ya masoko, tuko na majengo ambayo yataanza sasa ya mambo ya hostels ya vijana wetu katika kila county, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET pia watapata hostels, makao ya kisasa ambayo itawawezesha kusoma bila noma, na tutashirikiana tukiwa pamoja. Na tuko na mawaziri hapa jameni, wapigeni makofi. Niko na Waziri Opiyo Wandayi. Huyu muungwana amenisaidia kuunganisha stima Kenya mzima, na hapa pia ametuwekea stima. Na watu wa Mukuru, Mukuru hoye! Huyu muungwana anaitwa Opiyo Wandayi. Kila nyumba hapa hamutakuwa mnabeba mtungi ya gas. Huyu muungwana amewawekea gas in every house.
Hapo mko na piped gas. Hii estate sio mchezo bwana. Hii estate ni noma. Hapa pia niko na Salim Mvurya, waziri wetu wa sports. Pia na yeye atahakikisha kuna mambo ya recreation hapa na watu wa Mukuru na zile sites zingine zote. Miti ya kutosha, na hapa inakuwa environmental friendly housing and livable conditions. Niko hapa pia waziri wa jinsia na mambo ya kina mama. Vile vile tutahakikisha ya kwamba sehemu hii mambo ya haki za kina mama, vijana wetu, watu wasiteswe hapa. Tutahakikisha kwamba every citizen living in Kenya have a right and their rights are respected. Niko hapa na PS wetu wa mambo ya ardhi. Huyu atahakikisha kwamba kila mmoja wenu atakuwa na title deed ya nyumba yake. Kila mmoja wenu utakuwa na ile sectional title ya nyumba yako, ili tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga vizuri. Huyu muungwana PS wangu Joel wa mambo ya public works ndiye anasimamia mambo ya ujenzi kuhakikisha kwamba standard ni ile ambayo inatoshana ya kimataifa na makao yanakuwa mazuri na hakuna shortcuts. Huyu mrembo pia ni waziri, ni PS wangu wa mambo ya blue economy. Yeye anasimamia mambo ya biashara ya uchumi samawati na kazi hiyo ingine, na sote sisi ni timu moja. Huyu mama anaitwa Esther Muoria, ni PS wangu wa mambo ya technical training. Wale mafundi wote wanafanya kazi hapa wamepitia kwa huyu mama wa technical training. Na huyu muungwana Alex Wachira, yeye ndiye mtu ya kuunganisha stima, na nitamwambia ya kwamba stima iwake hapa kwanza the next one month. Hawa watu wasilipishwe stima kwanza mwezi mmoja kwanza, wajivinjari hapa, wajipange na hapo. Na huyu muungwana anaitwa Fikirini Jacobs, huyu kijana ndio PS mdogo sana katika baraza letu ama katika serikali yetu. Huyu ndio principal secretary wa vijana. Yeye ndiye atahakikisha kwamba vijana wameshughulikiwa, wako na ICT hub hapa, mambo yao ya ajira yanashughulikiwa. Tayari niko na kazi na yeye ya kuhakikisha kwamba vijana watapata mikopo na ile Nyota program ambayo itapatia vijana wetu kila ward pesa ya kufanya biashara. Wewe Fikirini Jacobs, unaelewa wewe kijana, panga vijana wenzako ndio Kenya iweze kusonga mbele. Huyu ni PS wangu wa mambo ya petroleum. Yeye ndiye ataunganisha gas hapa na kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa wanasonga sawa sawa. Na hawa ni viongozi. Huyu ni PS wangu wa special programs na amehakikisha kwamba mtapata chakula huyu muungwana. Hata leo wale watu wa kuishi hapa, huyu jamaa atapanga chakula vile mtapata chakula hapa ya kupika at least kwa muda kiasi. Na huyu ni PS wangu Bwana Omolo, atahakikisha kwamba kuna usalama hapa. Nyinyi mnajua hii estate itakuwa na polling station. Hapa tutakuwa na chief, hapa tutakuwa na wazee wa nyumba kumi na kina mama wa nyumba kumi, ili tuhakikishe kwamba dunia hii iko na usalama, iko na maelewano, iko na uwiano, ndio Wakenya waishi hapa kwa njia ya sawa sawa. Na huyu pia police station. Iko police station hapa. Na huyu muungwana ni Bwana Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali, ndiye atatangaza vile mambo inasonga mbele. Na area MCA, pigeni makofi Muthoni jameni. Sasa tumekuletea Wakenya zaidi. Na huyu Bwana Mark Tosha, yeye ndio mtu ya kupanga maneno na mitandao. Ni mtu mzuri huyo. Wakenya hoye! Mukuru hoye!
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mikono watu wa Mukuru. Wacha nichukue nafasi hii nimuite gavana wetu, Gavana Sakaja, atusalimie.
Thank you. Mukuru oye! Mukuru oye! Your Excellency, on behalf of the people of Nairobi, we want to say thank you. Thank you very much because today you have not just given out keys, but you have opened up dignity. Haujagawa tu funguo, lakini umefungua heshima kwa watu wetu vile walikuwa wanaishi. Umefufua matumaini ya kwamba kesho itakuwa ni bora zaidi. Si tumefurahi kuona rais wetu? Watu wengi walisema ya kwamba hii haitawezekana, na imewezekana na imefanyika. Sisi kama serikali ya kaunti tumefanya kazi pamoja na PS na waziri kuhakikisha ya kwamba kuna approvals, kuhakikisha ya kwamba kuna connection ya maji na sewer. Hapa tuko na health center ambayo tutaleta madaktari, wauguzi, tulete dawa ili wakazi wa hapa New Mukuru muweze kupata matibabu hapa hapa. Pia maternity tutaweka hapa maternity. Tayari imetengenezwa ikiwa na theater. Your Excellency, here we will also have an ECD ambayo tutahakikisha walimu wamekuja. Tunakushukuru sana kwa sababu umesimama wima. Your Excellency, you have been forthright, you have been steadfast, you have had grit. Ungekuwa wale wa kuyumbayumba kwa sababu ya kusikia kelele, hizi nyumba hazingekuwa. That is why today is a truly historic day that we've been able to change and transform the lives of 1,000 people and many more people who are coming up. Asante sana. Your Excellency, ile tutakuomba tu, because as we do these projects, the demand for water and sewer services is going up. Your Excellency, unajua Nairobi was receiving 525 million liters per day, yet the demand is 900 million liters per day. Over the last 2 years, you've helped us and you've given us 140 million liters more through the Northern Collector Tunnel. Your Excellency, that is still not enough. We want your support for us to do Northern Collector 2 and Maragua 4 that will add 220 million liters ili Nairobi tupate maji ambayo inatosha. Ya pili, Your Excellency, we need to do extensions kwa sababu hizi nyumba ambazo tunatengeneza. Hizi manyumba ziko hapa, ziko Shauri Moyo, ziko Kibra. We need to do extensions, and the Affordable Housing Act section 10 na 11 inakubali tupate hela kutoka Affordable Housing Fund ya kufanya sewer and water extensions ili kuwe na usafi. Your Excellency, nikimalizia kwa sababu leo tu ni siku ya furaha, tuko na MCAs wa Nairobi County. MCAs wa Nairobi County wako wengi. Ningependa kuwataja majina kwa sababu wamekuja kusimama nayo. Simameni hapa tafadhali kama MCAs wa Nairobi. Tuko na MCA Kimondo ambaye ni hapa Mukuru kwa Njenga. Tuko na Scholastica Muthoni kutoka hapa hapa Reuben. Tuko na Nicholas Okwacho kutoka Eastleigh South. Tuko na Robert Alai kutoka Kileleshwa Ward. Wengine wako wapi? I know we are around 40. Kuna Joy. And Your Excellency, hapo kwa kina Joy na mtumishi tuko na issue ya stima ambayo ilikatwa pale Jada. Tumekuwa tunazungumza na waziri na najua utatutatulia kwa sababu wananchi wanaumia sana huko, na wale wote wengine ambao wako, tuko na Reki, tuko na Helen, tuko na Katile, tuko na Oscar Lore, tuko na Benta, tuko na Majiwa, tuko na Senje Emi, huu ni Redson kutoka Mathare, Ngei Ward. Tuko na wengi, asanteni sana. Doreen, Lydia, VG, asante Faria. Mungu awabariki sana, Your Excellency. Na pia tuko na governor mwenzangu Cecily Mbarire. Najua the next one tunakuja kufungua Embu pia housing ambayo inakuja. Thank you for accompanying us for this. Watu wa Mukuru tuko pamoja. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Rais Ruto aendelee ama asiendelee? Aende ngapi? Aende ngapi? 10 bila. Asante sana, Your Excellency.
Aya, kwa niaba ya hawa wabunge wote niko hapa na chairman Bwana Aladwa, kwa niaba ya wabunge wa Nairobi.
Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana Your Excellency kwa siku ya leo kwa watu wa Mukuru, kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi tunakushukuru na kwa hiyo heshima umetupatia. Asante kuzindua hizi manyumba kwa wakazi wetu wote wa Mukuru. Sisi kama wabunge wa Nairobi tuna support broad based na tunakusupport kabisa kama rais wetu, na tunasema 10 bila break, 10 bila break. Wangapi wasema 10 bila break? Nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sio sitakuwaje. Hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. ODM na UDA inafanya kazi pamoja. 2027 Ruto 10 bila break. Mungu awabariki.
Wacha nimuite kwa niaba ya kina mama wote, Mama Kanairo.
Wamama hoye! Wamama hoye! Rais, mi nataka kusema asante sana. Asante sana. Wajua kuna kitu nataka kuambia Wakenya. Saa ile nilisema nina support finance bill kwa sababu niko kwa chama ya housing, ilikuwako kwa sababu nilikuwako kuona mabadiliko kwa informal settlements za Nairobi. Na hizi mabadiliko ni hizi ambazo tunaziona hapa saa hii. Kila mama awe na nyumba, kila mama awe na maji, kila mama awe na stima, kila mama awe na security, watoto wawe na playground. Hii vile rais ametenda, rais amefanya kazi ya Mungu. Mi sijawahi kuona president wa nchi yoyote dunia nzima akichukua microphone na anasema tuombe. Anasimama hapa akifanya kazi ya Mungu. Tuendelee kumwombea rais yetu, aendelee kutufanyia kazi. Siasa baadaye, kazi saa hii. Mimi ninasema kama mtu wa broad base, rais 10 bila break.
Asante sana. Haya, kuna mtu hapa anasema ati hata yeye ni rais, sijui ni rais wa ghetto. Huyu GAUCHO, asalimiana hapo bwana GAUCHO.
Okay. Wanamukuru muko? Wanamukuru muko? Bwana Rais, mimi ni mtu wa Mukuru, mimi ni mtu wa Mukuru kutoka hapa Kayaba. Hii Mukuru ni sisi ni yetu. Na mimi Mr. Rais, kitu naweza kukuomba ya kwamba iko vijana saa zingine wajui vile una apply hizi nyumba. Tafadhali hii kiti kwe vijana wetu wasiingie kwa crime, wapate nyumba ili wasilipe manyumba. Mambo ingine Mr. Rais, tafadhali watu wakichukuliwa kazi hata kama ni askari, consider vijana wetu saa hii sura yao inaharibika kwa sababu ya kazi. Si ndio? Nikimalizia President, iko mtu mwingine anakuambia unaenda one term, eti unaenda one term president. Nataka niambie huyo yeye ndiye anaenda two years opposition leader. Hata huko mbele atakuwa opposition. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Nairobi tumekubaliana jameni. Kwa sababu ya masaa, wacha niseme nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha kuzidi nyinyi, kwa sababu leo imetimia ndoto ya Wakenya kupata manyumba mahali pataitwa kwao. Tumekubaliana jameni? Tunasema ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Tunasema ni nini? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Munasema kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Basi asanteni